And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, are you ready for comedy? Are you ready for comedy? Show your love for my man, the sexiest comedian. This is MC Lukinga!
It's the kids, baby.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti.
DJ shika kwanza, shika. Everybody say yo! Yeah! Unajiuliza modern pastor huu wimbo vipi? No, huu wimbo unanifurahisha wanavyocheza. Kama wanatoka mapepo hivi. Alright. Wanaume leo nimekuja kuzungumza na wanaume tu. Na naomba ni kwa faida ya wadada. Kwa hiyo nazungumza na wanaume kama kawaida yangu. Wanaume sisi ndio watu ambao tunateseka kwenye mahusiano, ni wahanga. Na tu wahanga wa mahusiano kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, achana na zile za hela kwanza. Leo ni nyingine kabisa hizi. Kila siku tunakuwa tunajifunza. Alafu kuna mtu mmoja ananifuata ananiuliza, hivi wewe mbona unaongeleaga mapenzi tu, unaongeleaga mahusiano tu? Sasa hebu naombeni mnisaidie kumwambia leo, mumjibu wote. Hivi mshawahi kumwona manager wa CRDB anaongelea vita ya Sudan? Kuna kitu kinaitwa agenda. Kila mtu asimame na agenda yake. Sawa? Because this is my agenda, leave me alone. Let me be in peace. Hallelujah. So, wanaume, jambo la kwanza ni tunateseka kwa sababu hatuwasomi wanawake. Yani we don't get time to read them, eh? Yani tunaendaenda tu, we don't read them. Lakini nikuonye, naomba ukitoka hapa take time, jifunze kuhusu wanawake, jifunze. Yani just take time, read about, lakini usijifunze sana, utakufa. Yani ukitaka kuwajua sana wanawake unakufa. Yani kwa sababu utacheka mpaka utakufa. Yani ndio wanawake. Mpaka unakufa. Ushawahi kwenda ile sehemu kuna mlango ule wa kioo, alafu umeandikwa pull ila wewe una push. Una push wakati ni kupull. Alafu mpaka unafika unasoma, kumbe ni kuvuta. Alafu kisha vuta unaona laini, alafu unaanza kujicheka. Ndo wanawake. Yaani unatumia muda mrefu lakini ukija kugundua ni formula vidogo vidogo tu, alafu kisha waweza unasema ah. So that's number one. Take time, know about women. Jifunze kuhusu wanawake. Jambo la pili, hatujui kanuni za mahusiano. Zipo kanuni tatu wanaume wenzangu jamani, tatu. No, nne, ni nne. Nne. Ya kwanza, tafuta mwanamke anayemcha Mungu. You will enjoy your relationship. That's the best. Ya pili, anayejua kupika msosi. Wanaume tunajua we love eating, si ndio eh? So msosi. Tatu, mwanamke fundi. Fundi. Fundi, yani naongelea yule fundi seremala. Hata stuli zikiharibika nyumbani anaweza kuona nini. Mimi sijui mnawaza nini. Yeah. Kwa hiyo fundi. Na ya nne, hii ndo ya muhimu, hii ndo ya muhimu kabisa. Hawa watatu wasijuane. Hawa. Yani fanya unavyoweza. Yani anayepika simjue mcha Mungu. Yani hivyo, yani kwa zinakuwa ziko nne, kwa hiyo tunakuwa tumeenda. Msianze kusema oh modern pastor anahalalisha vitu gani? No, hii unajua? Okay, ngoja nikushauri sasa kama mtumishi wa Bwana. Haleluya. Muombe Mungu hizi sifa zote tatu uzipate kwa mtu. Lakini ikitokea sasa huyo mtu mmoja hana hizo sifa zote tatu, ndo neno linasema amani ya Kristo na iamue ndani yako. So, hiyo ndo namba 2. Namba 3 sasa.
Hatutumii muda kujifunza mahusiano kwenye vitu vya kawaida kabisa, yani vitu vya kawaida, normal things, normal things. Kwa mfano, hapa nitaongelea kwa mfano mnielewe. Mwezi wa kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliitisha kikao na watu hao wa madini, wanaitwaje? Wasomi sijui nini, washikadau nini, watu wa madini. Alikaa nao kinagaubaga, wakazungumza changamoto za madini, si ndio? Wanaume mlijifunza nini? Hamna mlichojifunza, hamna. Kuna vitu vidogo tu vya kujifunza kwenye mambo kama hayo. Kwa mfano, mimi nilichojifunza, na leo nitakufundisha mwanaume kwa sababu nataka upone. Sema sema tupone. Aliwaita wale watu wa madini, ma expert. Yaani Mheshimiwa Rais alikaa na ma expert. Umeelewa eh? Wakazungumza changamoto za sekta ya madini. Unateseka kwenye mahusiano kwa sababu hupati muda kukaa na ma ex wako. Yaani unaweza ukaepuka changamoto za mahusiano ukipata kukaa na ma ex wako, mkakaa nao kinagaubaga. What went wrong? Nini nilikuwa nakosea? Na kosa bro, usiwaite wote, chagua wachache tu. Yaani kaa na wachache. Mimi niliita wachache tu, nakumbuka kwa robo, nadhani robo yao 20. Tukakaa tukazungumza hizo habari, wakaniambia nilichojifunza yanasikitisha sana jamani. Wakaniambia vitu vingi, kwa nini nilikuwa nakosea, what was not okay and stuff. Lakini wakaniambia pia hata ulivyokaa na sisi hapa it is a mistake. Wanawake na nyinyi kimjifunze, ampendagi sisi tukae na maex wetu, tuwasiliane na maex wetu. Why? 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 Na nyinyi mnatakiwa mjifunze kwenye vitu vidogo vidogo. Mara ngapi Mheshimiwa Mkapa anaendaga Ikulu na Mheshimiwa Kikwete wanaenda tu, wanasalimia Ikulu, wanapata muda wa kukaa na the current president, wanazungumza, si ndio? Rais mstaafu wanakaa na rais wa sasa, wanakaa, njoo tunazungumza na ex njoo zungumza naye, kaa na ex, mwambie akushauri how to take care of Ikulu. Mimi Ikulu akuelezee changamoto za kudili na mimi. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati sisi kukaa na ma-ex inasaidia, wanasema wanasiasa, mmomonyoko wa mahusiano. Where was I? So, wanawake mturuhusu walau mara chache chache, yani hata mara 3 kwa mwezi sio mbaya. Wanaume sema hey. Unaona? Msinichukie mimi ni balozi tu. Mimi ni nazungumza mawazo ya washikadau. Unaona? Kwa sababu sisi wenyewe tunatamani tukae sekta ya mahusiano, kwa nini haiendelei? Umeona? Tunakaa chini na ma-ex wetu, tunakaa tunazungumza, alafu tunaendelea. Sasa kwa sababu leo nilisema nakuja tu kuzungumza kwa ajili ya wanaume. So wanaume huwa hatuimbiani, wanaume tunachanana. Siwezi kufika hapa nianze Despacito kwa mwana John, umekaa hapo eti Despacito, we mzee baba we. DJ, hebu nipe mambo. Wanaume tunafanyaje? Sasa kuna kanuni nyingine ambazo zinaendelea, kanuni 10. Kwa sikiliza hizi kanuni 10 zitakusaidia kwenye mahusiano yako, au sio? Trust me, ukizitumia they will help you. Namba 1, sio kwamba ulikuwa mmoja, walimfuata wengi ila aliwafanya wakangoja. Namba 2, bro, tunza siri, sio anafanya jambo analikuta mtaa wa pili. Namba 3, kuna watu na viatu, ila ukiwa kiwatu yeye atakuwa fiatu. Namba 4, mwanaume mashine, ila bila hela watakutunzia wengine. Namba 5, wanapenda mabishano, ila wakishinda wao hapo mambo ndiyo mswano. Namba 6, wanapita wakiitwa, usipomsifia wewe kuna mwizi atamwiba. Namba 7, hey, zawadi mzee baba, usipokileta ubahili wahuni watamkaba. Namba 8, hilo umbo namba 8, akitoka kitambi mpeleke jimu akapambane. Namba 9, wanapenda sana visa na wakishinda wao hapo ndio. Namba 10, oya, mapenzi hayana kanuni, pambana na hali yako. Hayo 9 nimebuni.
Cheka tu, cheka tu.